Fasajadu, na pale pale malaika walisujudu baada ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tulipowaamuru malaika walisujudu, na katika aya nyingine anatuambia fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, walisujudu malaika wote kwa pamoja. Kulluhum ilikuwa inatosha, lakini Allah akamalizia ajma'un. Hii ni tawkid baada tawkid, dalalatan ala annahu lam yatakhallaf minhum ahad. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un inatuonyesha kwamba hakuna aliyebaki katika malaika, wote walisujudu baada ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna kuja swali, kaifa sajadu li Adam wa hal yajuzu sujudu li ghairi llah? Vipi malaika wamsujudia Adam? Je, yaruhusika, yakubalika kiumbe amsujudie asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukweli na uhakika, la sujuda illa lillah wala rukua illa lillah wala khudua illa lillah. Wa kusujudiwa ni Allah peke yake, ndiye anayefaa kupigiwa magoti, kusujudiwa peke yake, Allah ndiye anasujudiwa. Qala alayhi salatu wassalam, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau mimi ningeruhusika kuamrisha mwingine amsujudie mwenziwe, la amartu almar'ata, basi ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe kulingana na haki na daraja ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mume juu ya mkewe. Lakini kwamba hilo haliwezekani, lau ni harfu imtinai mawjud, hamna nafasi hiyo kwamba mwingine anaweza kusujudia mwenziwe. Sasa vipi malaika wanamsujudia Adam? Sujudu almalaikati li Adama sujudu i'tirafin bil fadl. Ulama wanasema sijda hii ya malaika kumsujudia Adam ni sijda ya kukubali kushindwa utukufu na Adam, yani wamesujudu sijda ya kukubali, kukiri, kama vile mkubwa anapopita mbele yako, cheo chake imekuzidi, unaona mwingine mwanajeshi mwenzake anampigia saluti. Kwa hivyo hii ni sijda ya itiraf bil fadl, wanakiri na kukubali kwamba Adam amekuwa bora kuliko sisi, kulingana na ilmu aliyopewa na Allah kueleza mambo ambayo wao yamewashinda hawayajui. Hii ndiyo sababu ya wao kusujudu, ni sijda ya kukubali utukufu wa Adam. Na hii ipo ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar Wake na Yaquba alipokuwa juu ya jukwaa lile na mamake Yusuf, Allah anasema kharru lahu sujada, wote hawa waliporomoka kumsujudia Yusuf, wa kharru lahu sujada. Kwa sijda Yaqub na hawa waliokuwepo na Yaqub ni mfano wanavyosujudu malaika kwa Adam, sujudu i'tirafin bil fadl. Kwa hivyo ni sijda ya kukubali heshima ya Adam, utukufu wa Adam, na iwe itakavyokuwa. Kwa nini malaika wamsujudie Adam? Hapa si Adam anasujudiwa, kwamba ile sijda ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliotakiwa kulifanya malaika tanfidhan li amri Allah, wao wanatakikana watii amri ya Allah. Usujudu li Adam, si Adam ametaka kusujudiwa, aliyetoa amri wasujudu malaika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado anasujudiwa Allah, amri ile ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fasajadu, amri ilipotoka malaika walisujudu, illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, isipokuwa Iblis aba, alikataa. Kwa nini akataa Iblis? Aba takabburan wa ghururan wa isyana li amrillah, amekataa kwa kiburi tu na kujiona kwamba yeye hawezi sujudu. Waliosujudu shauri yao, lakini yeye hawezi sujudu. Alikataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu alisema kwa kuwa amekataa kwa sababu ya kiburi, kana min alkafirin, alilofanya Iblisi ni tendo la ukafiri, ametoka kwenye ubudia. Kiumbe anatakana awe na sifa ya unyenyekevu, ya kutii amri aliyemuumba. Kwa kuwa yeye alikataa, ametoka kwenye sifa ya ubudia, kwa hivyo amekuwa ni kafir, wa kana min alkafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza aya inayofuata katika sura zingine, ukiacha sura al-Baqara. Na hapa tunaona adala. Adala ni kwamba yoyote anayekosea mpe nafasi ajieleze. Allah subhanahu wa ta'ala hakumhukumu Iblis pamoja na kosa alilofanya na kiburi alichoonyesha mbele ya viumbe watukufu, pamoja na hasira za Allah. Mwenyezi Mungu alimuita Iblis mbele yake, alimweka kizimbani Iblis, akamuuliza suala baada mwingine, aeleze sababu kwa nini asisujudu. Na wewe unapokosewa, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jabbaru samawati wal ard, yeye ndiye alimuumba Iblis na alimuonyesha dharau, lakini Allah amemuuliza ma laka alla takuna ma'a sajidin, kwa nini ukusujudu kama wenzako walivyosujudu? Kwa nini usiungane na wenzako? Ma laka alla takuna ma'a sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza swali la pili, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, ni nini kilichokuzuia kusujudu nilipokuamuru wewe? Swali la tatu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kwa nini usimsujudie kiumbe niliyemuumba mimi kwa mikono yangu? Maswali matatu Iblisi atakana kujibu. Ma laka alla takuna ma'a sajidin, wenzako wote wamesujudu, kwa nini na wewe usiwe kama wao, kuungana na wao sujudu? Ama kuna chochote kimekuzuia? Ayu shay madha jara laka, ayu shay hadatha lak. Allah anamuuliza nini kilichotokea, mbona ukusujudu kama wenzako walivyosujudu?
Kesi ngumu ambayo Ibilisi amekutana nayo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza, kwani hunijui mimi ni nani mpaka ukatae kusujudu? Mmoja katika hukama anasema, la tanzur ila al-ma'siyati min haythu annaha ma'siyah, wa innama anzur ila al-ma'siyati fi haqqi man ta'si. Usiangalie dhambi kuwa ni dhambi tu. La tanzur ila al-ma'siyah min haythu annaha ma'siyah, lakini liangalie ile dhambi kuna muasi nani, unayemwasi, unayemkosea, unayemvunjia heshima ni nani? Ndio Al-Imam Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin anasema, inna al-mu'mina yara dhanbahu kaljabal al-azim yaqa'u fawqa ra'si. Mu'min wakati wote analiona dhambi ni kama jabali linamwangukia kichwani. Wa inna al-munafiqa yara dhanba kat-tayri waqa'a ala anfihi fa'atarahu. Lakini munafiq uliona dhambi ni kama inzi ametua juu ya pua yake akamwondoa tu, yani rahisi. Kimumin dhambi anaona ni jabali, mlima mkubwa, utamsagasaga kabisa. Hapa ndugu yangu Muislamu, tunamwona Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi Ibilisi ajieleze. Mimi na wewe, hata uwe ni nani, una cheo, ni mfalme, unapokosewa pamoja na ukubwa wako na hasira zako, yule aliyekukosea muulize kwa nini alifanya hivyo, mpe nafasi ajieleze, usimwadhibu kabla ya kumuuliza. Sayyidina Suleiman alipomkosa Hudhud hayupo, ameondoka bila amri yake, alisema nini? Law adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin, mimi nitamchinja atakaporudi huyu, nitamwadhibu vibaya au nimchinje, au aeleze maneno ya kuingia akilini, au la yatiyanni bisultanin mubin. Ametoa nafasi kwamba atakapokuja huyu lazima tumuulize, atuambie ametoka wapi na kwa nini aondoke bila ruhusa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba ambaye ni sahaba ana daraja kubwa, min kibari mustasharin, katika cabinet ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akishauriwa masala ya vita. Mtume alipanga kwenda kuvamia Maka na jeshi mwezi wa Ramadhani, na tarehe Mtume akaiweka, lakini ni siri ibaki kwao tu. Huyu sahaba anaitwa Hatib bin Abi Balta'a. Maka kuna jamaa zake kule anaishi na wao, akatoa ile siri, aliandika barua akampa mwanamke ipeleke. Jibril alayhi salam akaleta wahi. Mtume akamwamuru Ali na Miqdad na Zubair bin Awwam wamfuate mwanamke, watampata sehemu inaitwa Raudha Khaf, kwambia huyu ana barua, ichukue niilete. Walipokwenda wakampata kweli yule mwanamke, akawapa ile barua. Walipokuja na ile barua, Mtume akamwambia Ali, soma ile barua. Masahaba wamekaa pale, barua ikifunguliwa, min Hatib bin Abi Balta'a ila nas min al-mushrikin bi Makkah. Hii barua inatoka kwa Hatib bin Abi Balta'a na wapelekea jamaa walioko Makka, makafiri wa Makka. Umar bin Khattab akamwambia Rasulullah, da'ani adrib unuqa fa innahu qad nafaq, nipe ruhusa nimkate kichwa huyu mnafiki. Umar hakutaka apewe nafasi. Hatib bin Abi Balta'a sema nimkate kichwa mimi, mnafiki huyu, na kweli kwa kosa la jinai. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia Umar, utamkata kichwa vipi mtu ambaye alishuhudia Badri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza swali, ya Hatib, ma hamalaka ala hadha? Hatib, vipi wewe ufanye jambo kama hili? Hatib akamwambia Rasulullah, sikufanya hivyo kwamba ni nifaq wala kwamba ni udhaifu wa imani, la sababu damu ni nzito, watu nimeishi nao vizuri, tumeamiliana mambo mengi, nimeona tabu kwamba jeshi livamie Makka, hawana habari, basi nilikuwa nawakumbusha tu wajipange, Ile siku ikifika wawe hawapo Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, amma sahibukum faqad sadaqa, mwenzenu huyu ameeleza ukweli wake. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Mumtahina kuthibitisha kwamba bado huyu ni mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza Iblis ajieleze. Iblis akajibu. Majibu yake ni matatu, atakana atoe, sababu aliulizwa maswali matatu. Iblis jawabu ya haya maswali yote akaleta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu la kwanza alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, mimi haiwezekani katu, ni jambo haliwezekani kwangu kusujudia kiumbe umemuumba na udongo unaomata, umemuumba na udongo umemwona, kwangu mimi haiwezekani. Kama mwingine ameona sujudu sawa. Jawabu la pili alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, aasjudu liman khalaqta tina, mimi nisujudie udongo, mimi nisujudie kiumbe namuona anaumbwa na udongo. Jawabu la tatu alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko huyu unaniamrisha nimsujudie. Wewe umeniumba mimi na moto na yeye umeniumba na udongo, mimi na yeye hatufanani hapa. Haya ni majibu ya Iblis. Allahu yunaqishuhu wa huwa musirrun ala jinayatihi. Angalia hapa tatizo liliyopo, huyu anaulizwa na Allah, bado anaendelea na ujeuri wake, badala ya kurudi nyuma ashtuke kwamba Mwenyezi Mungu nimemkosea, lakini hakuwa na tabia ya kujirekebisha, amerudi katika ujeuri ule ule. Majibu ya Iblisi ni funzo